Mfungwa Lulu namba 1086 ya mwaka 2017, kwa jina lake halisi anaitwa Elizabeth Michael Kimemeta, huko mtaani anafahamika kama Lulu. Alifungwa tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka 2017. Kama mnavyojua, alifungwa kifungo cha miaka miwili kwa kosa la manslaughter. Alifungwa na Mahakama Kuu. Kwa kifungo cha miaka miwili, maana yake alitakiwa kuachiliwa baada ya miaka miwili ambayo ingeliisha tarehe 12 mwezi wa 11 mwaka 2019. Lakini kwa mjibu wa taratibu zetu za kimagereza huwa tunatoa msamaha ya 1/3 kwa kifungo chochote anachofungwa mfungwa ili kummotivate awe na tabia nzuri anapokuwa gerezani. Kwa hiyo kwa hilo punguzo la 1/3 ya magereza alitakiwa atoke tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka 2019. Lakini hivi karibuni Mtukufu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitoa msamaha katika kuadhimisha siku ya Muungano ya tarehe 26 mwezi wa 4. Katika msamaha huo, katika masharti yote huyu Lulu aliyatimiza isipokuwa sharti ya muda aliyokuwa amekaa gerezani, ambapo masharti yalitaka mtu atakayetoka tarehe 26 awe katimiza robo ya kifungo chake alichofungwa. Sasa kwa kuwa yeye hakutimiza, alipata msamaha wa 1/6. Wafungwa wote waliotimiza hayo masharti ya msamaha wa rais ambao hawakufikisha robo, wote wamesamehewa kwa kifungo chao kupunguzwa 1/6. Sasa ina maana huyu Lulu kama asingetoka kwa hii taratibu wa kutumia sheria ya community, alitakiwa atoke mwaka huu tarehe 12 mwezi wa 11 mwaka 2018 baada ya mapunguzo wa msamaha wa rais. Bila msamaha wa rais angetoka mwaka kesho mwezi wa 3. Baada ya msamaha wa rais alitakiwa atoke mwezi wa 11 tarehe 12. Sasa tarehe Jumamosi tarehe 12 asubuhi ametoka kwa amri ya mahakama kwa sheria, kwa kutumia sheria ya Community Service, sheria namba 6 ya mwaka 2002. Kwa hiyo ametoka Jumamosi asubuhi, kwa hiyo anatumikia kifungo mbadala cha huduma ya jamii. Ieleweke kwamba kifungo chake hakijaisha, kwa maana ya kwamba bado atahesabika kama mfungwa mpaka itakapofika mwezi wa 11 tarehe 12. Ila badala ya kutumikia gerezani ametolewa nje akatumikie kwa kusave, kwa kutoa service kwenye jamii. Hizo services zitasimamiwa na hao ma community service workers. Watampangia masaa Ya kuanza kazi, anamaliza saa ngapi kwa siku, na pia anatakiwa afanye kama siku 5 hivi kwa wiki. Kwa hiyo wakiwa nje atakuwa chini ya hao community service workers. Kama atakiuka masharti, kwa maana masharti watakayompa akakiuka, wale community service workers watatoa taarifa kwetu, yani akikiuka masharti. Kwa hiyo anaweza akarudi gerezani ili kumalizia kifungo chake mpaka hapo mwezi wa 11.
Global TV Online ni TV yako ya mtandaoni ambayo inakupa taarifa zote muhimu na matukio yanayotokea hapa nchini na duniani kwa ujumla. Mtandao wetu wa waandishi umesambaa kila kona ya dunia kuanzia London, Uingereza, Kinshasa, DRC, Nairobi, Kenya na Washington, Marekani. Hiyo yote ni kukusogezea wewe mtazamaji wetu habari kwa haraka na ufasaha zaidi. Endelea kusubscribe na kufuatilia Global TV Online ili uwe wa kwanza kupata uhondo wa taarifa za ulimwengu.